Ulitanda kwa kivuli cha giza, siri nzito ikafichwa chini ya mwezi mzima. Hope na Delila wakabeba mzigo wa laana, maiti ya mtoto ikawa mwanzo wa drama. Mke wa Kambi akawa shahidi wa kosa, macho yake yaona ukweli wa kutisha sana. Wakamwambia nyamaze, asiseme hata neno, maana siri hiyo ingeleta mwisho wa roho. Maisha ya usiku yamejaa siri nzito, maisha ya usiku, huzuni na kilio. Maisha ya usiku, wachawi na laana. Maisha ya usiku, ukweli wafichwa gizani. Mke wa Kambi alitaka kusema ukweli kabla wachawi hawajafanya jambo la hatari. Alimwambia moyo wake haukubali kimya, lakini giza lilimfuata kama adui wa maisha. Hope na Delila walipanga laana mpya, kumfanya mtoto mzimu, mzukule wa giza. Kambi akahangaika kutafuta wokovu, lakini hofu ikamzingira kama kifungo. Maisha ya usiku yamejaa siri nzito, maisha
Maisha ya kiuni umefeli mwanangu, umeleta pigo za unyonge. Unamwachaje mtoto mdogo aondoke na mbala? Michongo ya sasampo yote unamwachaje yeye aondoke nayo? Unaishije eh? Unaleta unyonge mwanetu.
Da, kweli kamkubwa umepiga kwenye mshono ujue.
Au vipi?
Yaani yule dogo sikia nikuelekeze sasa ilikuwaje. Kipindi natokea hilo jao la kuchukuliwa tambo mimi ni kwa dogo mmoja anaitwa Dogo Pantu. Ampata.
Nampata huyo mtoto mdogo sana maskani hapa.
Umeona sasa. Kwa hiyo mimi nikajua wewe ndo tegemezi langu, kumbe snitch kinoma mwanangu. Hajanisaidia chochote na nini. Kubwa wewe umekuja, utanisaidia chochote mwanangu, nakusikilizia wewe hapo nielekeze.
Sasa hapo mwanetu, mbuli zisiwe nyingi. Kama unakula nyama unanyamaza. Watoto wadogo kama hao sio kuwafatafata. Yaani nifuate mimi hapa maisha ukweli, si unajua hiyo inakuwa mbaya. Lakini ukinifuata mimi inakuwa nzuri, si unajua. Si wenyewe hatuna maduka, tujui tunakula wapi. Sio unafuatafuata watoto wadogo unakaa nao maskani, ishakuwa mbaya hiyo mwana.
Kaka, shikamoo.
Marahaba. Za saizi?
Salama, sijui zako.
Ni kwema tu hivyo hivyo.
Kuna shida kaka?
Kweli shida ipo mdogo wangu.
Shida?
Eh.
Shida gani?
Mdogo wangu, wifi yako amefariki.
Amefariki? Mama.
Kwa hiyo hapo unavyoniona natoka nyumbani, nilikuwa nakuja kwenu ili mradi nije niongee na babako.
Hivi Mnaweza kuniambia kwa nini mmefanya hichi mlichokifanya?
Lakini mkuu, mbona nakilanga sana wewe? Si nishakwambia kuhusu hilo?
Nyamaza wewe. Mkuu au Mkulanga, sio wewe ambaye ulisema huyu ndio aliyeua? Mwangalie chembamba kama kijiti cha uzazi wa mpango. Unaweza ukaniambia kwa nini mmeua?
Mkuu, hii ni ajali kama ajali nyingine. Alafu wa kwanza sio sisi kukosea. Na pia hili tulifanya ni katika moja ya jukumu lako ulilotugea la kazi. Ulipotutuma kule tukafukua ile maiti, yule binti alituona na tulimuonya kwa maneno, lakini hakutaka kusikia. Ulitaka tufanyaje? Ulitaka siri zetu zienee mtaani kote huko, si ndio? Tumemfuma anataka kumwambia mume wake.
Ah, kweli mjomba, mimi sema yaani toka sasa hivi hapa mimi nakusikiliza wewe, ndio tegemezi langu. Wewe nisaidie tu nipate hilo tambo, kwa sababu mimi nilikuwa namtegemea dogo na yeye ndio kama hivi shakuwa miausho kama hivyo dharau.
Baridi hiyo imeisha hapo kwenye tumeona night zenyewe zishakuwa mishale mibovu hii. Si unajua akipita masela maanake wewe mwenyewe sasa hivi anajiita masela, sungusungu askari vidole. Utakuwa maisha yetu mabovu sasa hivi. We pita hivi tutaeleweshana mishale. Si unajua zile?
Ah, sasa hapo umecheza hapo. Sasa sikia, mimi nakutegemea wewe brother.
Au vipi? Baridi hapo kwenyewe hiyo imeisha hiyo.
Nakutegemea wewe. Mimi ngoja niingie hivi tu.
We pita hivi.
Mimi napita hivi naingia maskani au vipi?
Poa. Yaani kukaa maskani na watoto wadogo. Yaani fedhea kinoma yani. Mchongo wenyewe tunatia na dharau. Sijui yani sisi wenyewe hatujui hata tunaishi vipi, maisha yenyewe yanakuwa mabovu kinoma.
Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza.
Nimueleze hii shida, nijue kama yeye anaweza akanisaidia au la, kwa sababu mke wangu amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha sana, na ndio maana unavyoniona hapa naelekea nyumbani kwenu.
Kaka, baba amesafiri.
Hayupo,
Ndiyo, shangazi anaumwa kwa ameenda kumwangalia.
ina maana leo ni siku yangu ya mikosi. Sawa sawa. Na wewe unaelekea wapi?
Naelekea tu hapo kaka.
Basi nishajua unapokwenda. Ni vijana sisi. Basi sawa, ngoja mimi niondoke nyumbani.
Kwa tukabidi tutimize wajibu na sheria na kanuni yetu.
Kwangu mimi hakuna ajali wala hakuna kitu kinaitwa ajali. Kwangu mimi kuna kitu kinaitwa ajira. Sasa basi, tuishi na misemo ya wahenga. Wahenga wanasema mchuma janga hula na wakwao. Hivyo basi nyie mtakula hilo janga.
Safari mkuu hatutakula sisi, tutakula wote. Maana kazi ulitutuma na wewe ndio mkuu wetu. Alafu pia sisi mbona tujamuua? Bali tumemweka tu, kuna sehemu tumemhifadhi. Yaani tumemgandisha.
Ganduka.
Jua mwenyewe.
Maiti na shepu, maiti na bonge la mshepu. Angekuwa mwanangu Mwakatobe asingeiacha salama hii. Sijui nionje. Ah.
Ila na si wachawi tuna sifa kwa kweli. Yeye unakuta kama mtu kana thamani kamemleta huyu mke wake, kila siku kanajipinda kumzagamua, kanazagamua, kanazagamua, kumbe kanazagamua mpini. Wewe wachawi sometimes tuwe na huruma, tupunguze sifa. Sasa mti kama huo mwenyewe nimeangalia na chepo nikasema ni uonje nini? Kumbe mti. Acha nikarudishie kapate vidambulizo. Vidamkera. We.
Kicheni, unataka kupima kiwango changu cha uvumilivu kikoje, si ndio?
Aku.
Umekuwa mkaidi sana. Si nilikuonya kuhusu hili jambo? Ngoma za watoto waga hazikeshi. Sijui umenielewa? Wewe unataka kukesha ngoma za wakubwa. Alafu kumbuka wewe ni mdogo sana katika hiki chama. Usitaki kunipanda kichwani. Na mchuma janga huyo na wakwawe. Mimi hili janga nitalimaliza na upo. Usitaki kuingilia kazi ambazo hazikuhusu. Na endapo kurudia, nitakupa kubwa zaidi ya hilo ulilopata.
Ish. Eti kananitishia. Sasa mbona kamekimbia sasa? Kamejua tu naliandaa kombo langu naona kamekimbia. Mara oh, ngoma za embe hazikeshi. Wewe. Bahati yako. Ashura kiuno mchumba mmoja tu unakuja kunitishia mimi, unanitambia tambia. Kione kwanza. Unakuja kunitambia mimi. Ya tena nikikupelekea moto. Bahati yako umejiongeza umekimbia, kione kwanza. Eti ngoma za wakubwa hazikeshi sijui nini. Ila vitoto vya sasa hivi vimechachuka. Yaani maumivu naugulia kwenye moyo peke yangu. Bora nikajilaze zangu, ila vitoto vingine kakitamba hapa kakirudi. Vitoto vya sasa hivi vimechachuka hivi. Ndimu. Ndimu. Acha nikalale.
Wewe vipi mwenzetu, mbona unashangaa?
Hamna.
Hamna nini sasa? Kinachokutetemesha kipi hapo?
Ah.
Au unanifananisha? Niambie, unasema ushawahi kuniona labda
Labda kwenye ndoto.
kwenye ndoto?
Ah, hapana, hapana.
Sasa mna nini? Unanijua unijui?
Ah, sikufahamu.
Basi utanifahamu siku si nyingi.
Usiku
Mume wangu, naomba unisaidie. Napata shida sana huku nilipo mume wangu. Natamani hata nikushike lakini siwezi mume wangu. Naomba unisaidie mume wangu. Nisaidie.
Mke wa kambi alitaka kusema ukweli kabla wachawi hawajafanya jambo la hatari.
Mke wangu,